Ni asubuhi nyingine ya uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com, ambapo leo ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 20 mwezi wa 12 2016, na kukaribisha sana upate kuzijua kubwa zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema JPM watumbua vigogo 300, ni mkakati wa kurudisha nidhamu serikalini, wasomi wa mchambua. Lakini pia katika hao vigogo 300 wapo makatibu wakuu watano, wakuu wa mikoa 13, marasi 10, ma DAC 40, madedi 120. Lakini pia kuna mashirika na taasisi ambapo TASAF wako 106, NSSF 14, TCRA 7, NIDA 5, TCU 4, TEA 3, lakini NIMR 1. Ni wastani wa mtu mmoja kutumbuliwa kila siku. Ni habari hiyo yote kubwa kwa siku ya leo, ambapo habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti la Mtanzania. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema Rais Dr. John Magufuli anaelekea kufunga mwaka huku akiwa amesafisha serikali yake ya awamu ya tano kwa kuwatumbua watendaji zaidi ya 300 tangu alipoapishwa Novemba 5 mwaka jana. Hatua hiyo imekuja baada ya kubainika uoza ndani ya serikali, huku baadhi ya watendaji wa ngazi za juu wakihusishwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo za matumizi mabaya ya ofisi na ufisadi. Hatua hiyo imekuja baada ya kubainika uozo ndani ya serikali, huku baadhi ya watendaji wa ngazi za juu wakihusishwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo za matumizi mabaya ya ofisi na ufisadi. Hatua hiyo inaelezwa ni miongoni mwa mkakati wa kuzika mfumo wa serikali ya awamu ya nne, ambao baadhi ya vigogo walikuwa wakifanya mambo holela na kusahau wajibu wao kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Uchukuaji huu wa nidhamu kwa idadi kubwa ya watumishi wa serikali inaonyesha kuwa kila siku kuna wastani wa kigogo mmoja mtendaji wa juu ambaye amejikuta akifutwa kazi kwa sababu mbalimbali ikiwemo kutumia madaraka vibaya na kusababishia hasara serikali. Fagio hilo linajumuisha watumishi wa serikali waliosimamishwa kazi kutoka taasisi mbalimbali na wajumbe wa bodi ambazo zimevunjwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili na watatu wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini habari nyingine kubwa ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania inasema mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jamii Media Limited inayoendesha mtandao wa Jamii Forum, Maxence Melo ameachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam baada ya kutimiza masharti ya dhamana, huku akisema kuwa kukamatwa kwake ni ishara mbaya kwa vyombo vya habari. Melo alitimiza masharti ya dhamana jana baada ya kushindwa kufanya hivyo mwishoni mwa wiki na kusababisha kwenda gerezani. Akizungumza nje ya mahakama, Melo alidai kukamatwa kwake ni ishara mbaya kwa vyombo vya habari, kwani ni shambulizi kwa uhuru wa vyombo vya habari na imekuwa mara ya kwanza mtu kuwekwa ndani kwa kulinda uhuru wa kuongea. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania kuna habari tu nyingi ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia pia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema polisi na raia watwangana, wananchi wapuza risasi, mabomu na kuchoma moto kituo, mmoja afa. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo katika gazeti la Nipashe, na habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema mtu mmoja ameuawa na wengine 7 kujeruhiwa katika mapambano makali kati ya wananchi na jeshi la polisi wilayani Chunya mkoani Mbeya. Katika mapambano hayo pia kituo cha polisi kilichomwa moto, wananchi kadhaa na polisi kujeruhiwa. Chanzo cha mapambano hayo kimeelezwa kuwa ni wakazi wa mamlaka ya mji wa Makongorosi wilayani Chunya kugombea watuhumiwa wa mauaji. Habari zinaeleza kuwa watu wawili walimuua mtu mmoja kwa tuhuma za ushirikina, na baada ya polisi kuwakamata na kuwashikilia ndipo wananchi waliokuwa na hasira wakaenda kituoni kutaka kuwaua. Baada ya kukivamia kituo cha polisi Makongorosi walikichoma moto na kuharibu baadhi ya mali zilizokuwepo zikiwemo pikipiki, mbao na magogo yaliyokuwa yamehifadhiwa kituoni hapo. Akizungumza na Nipashe kwa njia ya simu, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya Dhahiri Kidavishari alisema kuwa tukio hilo lilitokea juzi majira ya Mchana na kwamba polisi walikwenda kuwakamata watu wawili waliokuwa wanahisiwa kuhusika katika mauaji ya Jacob Brown mwenye umri wa miaka 66 kwa sababu za imani za kishirikina. Akizungumzia mkasa mzima, kamanda wa polisi huyo aliwataja watuhumiwa waliokamatwa kwa tuhuma za mauaji hayo kuwa ni Erasto Robert mwenye umri wa miaka 26 na Basil Nusi mwenye umri wa miaka 24. Alisema walikamatwa kwa tuhuma za kumvamia Brown nyumbani kwake nyakati za usiku akiwa amelala, kisha kumuua kwa kumkata na vitu vyenye ncha kali. Na kamanda polisi Kidavashari alisema kuwa baada ya jeshi la polisi kuwakamata watuhumiwa hao na kuwapeleka katika kituo cha polisi cha Makongolosi, wananchi wa mji huo walipeana taarifa na kuhamasishana kwenda kuwapora watuhumiwa hao mikononi mwa polisi ili nao wao wauawe kwa njia ya kulipiza kisasi. Alisema kuwa taarifa hizo zilisambaa haraka, hali iliyowafanya wananchi zaidi ya 500 kukusanyika na kuwaamrisha askari kuwashusha watuhumiwa hao ili wawaue, hali iliyowafanya askari kuwatawanya wananchi hao kwa kutumia mabomu ya machozi. Alisema baada ya askari kuona wanazidiwa waliamua kukimbia na watuhumiwa hao kuelekea upande wa Lupa, na ndipo wananchi hao walipoamua kufunga njia kwa mawe upande wa kutokea Chunya mjini na upande wa Lupa kisha kuendeleza fujo. Kwa mujibu wa kamanda Kidavashari, wananchi hao pia walichoma magurudumu katika milango ya kituo cha polisi na kuvunja milango na madirisha, na ndipo polisi walipoamua kuomba msaada kutoka Chunya mjini na Mbeya. Alisema kuongezeka kwa idadi ya askari kulisaidia kuwasambaratisha wananchi hao na vurugu kuzima. Alimtaja aliyepoteza maisha katika vurugu hizo kuwa ni Amoke Mbilinyi mwenye umri wa miaka 25 ambaye alifariki dunia wakati akikimbizwa hospitalini. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Vile vile tukiangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inayosema kaburi la Faru John layeyuka, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi inasema sakata la kifo cha Faru John mwenye umri wa miaka 38 limechukua sura mpya baada ya wahifadhi wa eneo la Sasakwa Singita Grumeti kueleza kuwa hakuna kaburi lake kwa kuwa hakuzikwa. Wamesema hayo siku moja baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutangaza kuunda timu mpya kuchunguza mazingira ya kifo cha faru huyo, huku akihoji mambo manne yaliyozua utata. Mambo aliyohoji wakati akifanya majumuisho ya ziara yake mkoani Arusha ni juzi Faru John aliumwa lini, aliumwa nini, daktari gani aliyemtibu na zilipo taarifa za matibabu yake. Pia aliagiza mwili wa faru huyo kufukuliwa na kutazama kama vinasaba vyake vinaendana na watoto wake 26 ambao bado wapo katika kreta ya Ngorongoro. Akizungumza na mwandishi wetu jana, mmoja wa hifadhi wa Sasakwa Grumeti aliomba kutotajwa jina lake ili kutoathiri uchunguzi wa tukio hilo. Alisema kitaalamu wanyama ambao wanakufa bila kuwa na magonjwa ya mlipuko katika maeneo ya hifadhi hawazikwi. Faru John baada ya kufa aliondolewa pembe zake na kutupwa ili kiwe chakula cha wanyama wengine wanaotegemea mizoga, lakini kuna mifupa yake, alisema. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Mwananchi, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Mwananchi inasema baba wa msaidizi wa Mbowe kukagua maiti iliyowekwa kwenye kiroba. Na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi inasema wakati polisi wakisema kuwa wanaofanyia mchakato wa vipimo vya vinasaba DNA mwili wa mtu anayedaiwa kuuawa nje kidogo ya mji wa Moshi na kuwekwa kwenye kiroba na kuchomwa moto, familia ya Bedi Saanane, msaidizi wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ambaye hajulikani aliko, imesema inaenda kuangalia mwili huo. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema Lembele asema maisha magumu sasa ni ajenda ya Ukawa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema JPM ateua madc madedi wenye viti wa bodi. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Na pia kuna habari inasema waziri asema nilianza timua timua ajali MV Bukoba, mmoja uawa mapambano ya polisi na raia Chunya. Lakini pia vigogo Marekani wapiga kura kuamua hatima uraisi wa Trump. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Ikulu ya Magufuli ya mwaga ajira 39 Kushika nafasi mbalimbali wa mwenye viti wa bodi, madc, dedi na das. Na habari hiyo tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo inasema Ikulu imefanya uteuzi wa watu 39 kushika nyadhifa mbalimbali serikalini ikiwemo wenyeviti wa bodi za taasisi za serikali, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri za wilaya pamoja na makatibu tawala. Katika mchangano huo walioteuliwa kuwa wenyeviti wa bodi ni 7, wakuu wa wilaya 2, wakurugenzi wa halmashauri 3 na makatibu tawala 27. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam jana na katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza hayo. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo zinasema muundo wa afya kubadilika, kubana madaktari. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili, lakini pia kuna habari inasema wachezea mamilioni kutinga koti ya mafisadi, pia angels zenye kuchochea jinsia moja za sakwa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa 25 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine zinasema wasichana 45 wa kwenye mazingira magumu wasaidiwa kujiunga na bima ya afya. Lakini pia AfDB imeipatia Tanzania mkopo wa dola za Marekani milioni 164 kwa ajili ya kuchangia bajeti kuu ya serikali. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Yanga wamesema mbinu mpya alizokuja nazo kocha mkuu George Lwandamina zitasaidia kutetea taji lao. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Habari Leo na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo limeandika Chadema ya mkaba kwa Majaliwa ya mshangaa kujali Faru John kusahau watu waliokufa na kupotea, familia saa 8 yakata tamaa yaiangukia serikali. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema uamuzi maombi ya Lema leo, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Bosi wa Jamii Forums atoka selo afunguka, aeleza kilichotokea, awatoa hofu wachangiaji wao. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine zinasema TANESCO yajenga minara Ruaha, lakini Magufuli yamteua Mmanda. Na katika habari za michezo kuna habari inasema wachezaji Yanga Sport Club wagoma. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Gazeti la Jambo Leo tukiangalia pia kwa siku ya leo limeandika Faru John sasa kufa na vigogo, wasomi wasema ung'ang'anizi wa Majaliwa una kishindo, wasema ameshanusa kitu anatafuta uhakika kukimaliza. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo. Habari nyingine inasema kiwango cha fedha cha punguza wateja mahakama mafisadi, lakini pia bosi wa Jamii Forums apewa dhamana, kikongwe aomba kukutana na JPM na pia kuna habari inasema nauli za shuka stendi ya Ubungo, mapro wapya Simba mikononi mwa uhamiaji. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Jambo Leo na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo limeandika kinara dawa za kulevya mbaroni, anamiliki nyumba na magari ya kifahari, adakwa kufuatia mtego wa makachero. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Habari nyingine inasema JPM ateua wakuu wapya wa wilaya, pia wamo wakurugenzi watatu wenye viti 7 wa taasisi za serikali. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia kuna habari unasema CCM ya Arusha yavuna wanachama wapya 154 Kigamboni kupata kivuko kipya. Ni habari hiyo Kigamboni kupata kivuko kipya. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiangalia magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la filamu pamoja na gazeti la Wazi, ambapo gazeti la filamu kwa siku ya leo kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, na pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la filamu. Lakini gazeti la Wazi nalo tukiangalia katika kurasa zake za mbele kuna habari tu nyingi, na ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari nyingi, na habari hizo zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uwazi. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Waarabu na ujanja wao wamekwama Jangwani.
Waarabu na ujanja wao wamekwama Jangwani, ni habari hiyo kubwa ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema Mzamiru kumbe mjanja mgana kama Kiongera, lakini pia kuna habari inasema ujio waliozio wamshtua Mzambia. Tukiziangalia habari nyingine zinasema Jamal Malinzi ajitwisha zigo TFF, na pia kuna habari za kimataifa zinazosema Sanchez awacha Arsenal wajikanyage, na pia kuna habari inasema du Ibra kwa mikwara hajambo. Habari nyingine zinasema Wayne Rooney alazimishwa kuuzwa Napoli, na pia kuna habari ya burudani inasema Tea wenzake sasa waamua. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema maumivu Arsene Wenger amebaki analialia tu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa kwa siku ya leo kuna habari inasema huyu ndiye anaiweza Yanga. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Lakini pia kuna habari inasema Simba yasema Yanga atasoma namba, Simba Yanga za tegana. Lakini pia kuna habari inasema Lwandamina akili nyingi nguvu kidogo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Bingwa. Tukiziangalia habari nyingine zinasema Ibrahimovic apania kucheza hadi miaka 50, shabiki anayedaiwa kubakiza miezi miwili ya kuishi duniani. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 18. Lakini pia kuna habari inasema Suarez amvulia kofia Messi. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema Suarez amvulia kofia Messi, Guardiola adai Arsenal ana bahati. Na pia kuna habari kubwa inasema amebebwa, Wenger adai mabao ya Man City hayakuwa halali. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kama kawaida, ili kupata habari zetu kwa undani zaidi, unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Huu ni msimu mpya sikukuu ambapo Vodacom amekuletea promotion mpya ya Nogesha Upendo, ambapo mtongo nguvu unaweza kujishindia vifurushi vya internet, lakini pia kujishindia muda wa maongezi. Achia mbali kujishindia vifurushi vya internet na muda wa maongezi, lakini pia unaingia kwenye promotion ambayo unaweza kujishindia 100,000 kila siku. Washindi 26 kila siku wanapatikana ambapo wanajishindia 100,000, lakini pia kuna washindi 50 wa wiki ambapo kila mmoja anajishindia milioni 1. Jina langu naitwa Alice Tupa.